Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Naitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo natamani kushirikishana pamoja nawe neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 15 ule mstari wa 43 hadi ule mstari wa 45. Maandiko yanasema, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amemkuta amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Na mstari wa 43 ndio tutakuwa tunautazama zaidi. Na kutokea katika mistari hii ambayo tumesoma, natamani tutazame aina kadhaa hivi ya watu ambao tunapaswa kumwomba Mungu awalete kwenye maisha yetu ili tuweze kufanikiwa. Na aina hii kadhaa ya watu ambao tunatamani kumwomba Mungu tutawaona kwa kumtazama Yusufu wa Arimathaya. Maana kwa kumtazama Yusufu wa Arimathaya tunaweza tukaona aina kadhaa ya watu. Na kwa nini nasema tutazame hawa ili tumwombe Mungu alete watu kwenye maisha yetu? Kumbuka ya kwamba Mungu akitaka kumbariki mtu anaweza kumbariki kupitia watu. Mungu anapotaka kuleta msaada kwa mtu huwa analeta msaada kupitia watu wengine kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwomba Mungu ili yeye Mungu aone aina ya watu ambao anaweza akawafanya ili waje kuwa msaada kwenye maisha yetu. Na katika mistari hiyo sasa tunaona makundi kadhaa hivi ya watu, na kundi la kwanza ni hili, ni aina ya watu wanaokuja upande wako kukusaidia wakati wa hali yako mbaya, wakati wa hali yako mbaya ama hali yako imekufa. Ni aina ya watu wanaokuja upande wako, ama ni aina ya mtu anayekuja upande wako kukusaidia wakati wa hali yako ikiwa ni mbaya ama hali yako imekufa. Na mistari tuliyozungumzia inazungumza habari za Yesu ambaye mara baada ya kufanya kazi yake baadaye aliteswa akafa msalabani. Na wakati ambao amekufa msalabani na mwili wake uko pale msalabani, ndipo ambapo unaona Yusufu wa Arimathaya akitokea. Kwa hiyo Yusufu wa Arimathaya alitokea wakati ambao Yesu hali yake imekwisha kuharibika, ama kwa maneno mengine wakati ambao umekufa na maiti yake iko pale msalabani. Na hii inatueleza mambo kadhaa hivi ya kwamba hawa ni aina ya watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu, sio wakati ambao mambo yetu yako vizuri, lakini watakuja kwenye maisha yetu wakati hali zetu zimekuwa mbaya. Maandiko yanasema Yusufu wa Arimathaya alikuwa akimfuata Yesu kwa siri. Hakuna aliyekuwa anajua kama Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo aliendelea kubakia hivyo, lakini wakati ambao hali ya Yesu imekuwa mbaya, amekufa, mwili wake uko pale msalabani, unaona anatokea. Kwa hiyo kuna wakati ambao mambo yetu yakiwa sawa, Kuna aina ya watu hautawaona kwenye maisha yako, hautawaona hata kama wakitokea watabakia kuwa wasiri, ila kuna wakati ambao hali yako imekuwa mbaya utawakuta hawa watu. Kwa hiyo ni aina ya watu ambao wanafuata ama wanavutiwa na hali yako mbaya. Yusufu wa Arimathaya yeye alivutiwa na maiti ya Yesu akataka kusaidia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wakiona hali yako mbaya ndipo wanakuja. Wakati biashara yako ni nzuri hautawaona hawa watu, lakini hali ya biashara yako itakapokuwa mbaya utashangaa wamekuja, kwa sababu wanavutiwa na hali hiyo. Wakati ndoa yako iko vizuri, inawezekana watu hawa usiwaone, lakini ndoa yako ikiwa mbaya unashangaa Mungu anakuletea. Na wanapokuja kwa kuvutiwa na hali yako mbaya, hawaji ili wakucheke, lakini wanakuja ili wakusaidie. Na kila mtu kwenye maisha haya anahitaji watu ama mtu wa aina hii. Wakati wengine wote wanakucheka, wengine wote wanakimbia, lakini Mungu anaweza akainua mtu aje akusaidie wakati wa hali yako ikiwa ni mbaya. Na maandiko yanasema Yusufu akajivika ujasiri akaenda kwa Pilato. Inataka kutueleza ya kwamba kuna hali ile mbaya ambayo Yesu alikutana nayo. Inawezekana kuna maneno mengi yangesemwa, inawezekana kuna hatari nyingi Yusufu angekutana nayo, lakini alijivika ujasiri. Mambo yako yanapokuwa mabaya, watu wengi wanakimbia kwa sababu hawataki kujiunganisha na hali yako mbaya. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu anaweza akamwinua aje upande wako ili akusaidie, lakini atakapokuja anahitaji kushinda kila aina ya vikwazo ambavyo vinaweza vikawekwa na hali yako mbaya, lakini bado atatokea kukusaidia. Kila mtu anahitaji mtu wa aina hii katika maisha yake. Na wakati mwingine hali yako mbaya inaweza ikaambatana na aibu nyingi. Wakati wengine wote wanakucheka, wanakung'ong'a, wanakusema vibaya, yeye huyu atatokea ili kwamba aibu yako isisambae. Kwa atatokea ili akufichie aibu yako. Wote tunaelewa ya kwamba kwenye desturi ya Wayahudi kuzikwa vizuri ni kitu ambacho wanakijali sana. Kwa Yesu inawezekana asingezikwa vizuri kama Yusufu asingetokea. Kwa hiyo ilibidi Yusufu aende kumsaidia maiti ile ya Yesu ili kuficha aibu ambayo inaweza ikatokea. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakusaidia kukuletea watu wa Yusufu wa Arimathaya. Wakati ambao kila mtu anaona aibu yako, yuko huyu ambaye atatokea kuficha aibu yako. Na aina ya pili ya watu ama ya mtu ni aina ya mtu anayeweza kushughulika na mamlaka tunazoshughulika nazo ama unazoshughulika nazo. Unajua, kuna wakati ambao huwa tunashughulika na mamlaka katika biashara zetu, ama inawezekana ni mamlaka ya serikali, ama ni kwenye kampuni fulani kuna hiyo mamlaka unashughulika nayo, ama ni kanisani kuna mamlaka unashughulika nayo. Kwa namna yoyote, nataka nikwambie hata mbinguni pia kuna mamlaka ya Mungu. Pamoja na hayo, Mungu amemweka Yesu ili awe kiunganishi kushughulika na mamlaka hiyo ya kimungu, ili sisi tupate kile ambacho tunatakiwa kukipata. Anayetusaidia katika mamlaka ya kimungu basi ni Yesu, amesimama hapo. Na Mungu anatamani sana ya kwamba atuinulie watu ambao wanaweza kusimama kwa ajili yetu, kushughulika na zile mamlaka tunazoshughulika nazo.
Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana wewe ni mhasibu mzuri sana, lakini unapoenda mahakamani hautaweza kutumia uhasibu wako, utahitaji wakili akusaidie. Kwa hiyo kwenye mamlaka ya mahakama wanahitaji sana mawakili. Kwa nini? Kwa sababu mawakili wana uwezo wa kuelewa lugha ya hiyo mamlaka. Inawezekana kabisa wewe ni profesa, lakini unapoenda mahakamani bado unahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akashughulika na hizo mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wanaelewa hiyo lugha. Ikiwa biashara yako inashughulika na mamlaka ya serikali, uwe na uhakika Mungu atahitaji kukuinulia mtu ambaye huwa anaelewa lugha ya mamlaka ya kiserikali, ili sasa kupitia huyo ndipo uweze kufanikiwa. Kila mahali ambako unaweza ukaenda kuna mamlaka inayoshughulika nayo. Sasa ili uweze kufanikiwa kupata unachokitaka, inawezekana kabisa wewe uifahamu lugha hiyo wanaoitumia. Unahitaji mtu kama vile ambavyo sisi wakati mwingine hatuelewi lugha ya mbinguni, lakini yuko Roho Mtakatifu, yuko Yesu Kristo anayetuombea ili kushughulika na mamlaka ya mbinguni. Kwa hiyo maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni mtu wa baraza, alikuwa ni mtu ambaye yuko ndani ya mamlaka, na yeye ndiye alienda kuomba ule mwili. Inawezekana Petro angeenda kuomba ule mwili asingepewa, kwa sababu inawezekana kuna namna wasingemwamini, wasingempa. Lakini Yusufu wa Arimathaya alipewa baada ya kuhakikisha kwamba kweli amekufa. Inawezekana mama yake Yesu angeenda kuomba ule mwili asingepewa, kwa sababu aelewi ile lugha ya mamlaka ya Pilato. Lakini Yusufu wa Arimathaya alikuwa anaelewa. Ukiwa unafanya biashara yako na unahitaji tenda, huo na uhakika unahitaji mtu ambaye Mungu atamuinua, anaelewa lugha ya kule ambako unaomba hiyo tenda. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu akusaidie kukusimamishia mtu. Kama wewe ni mfanyakazi mahali unakofanya kazi, Mungu atakusimamishia mtu ambaye yuko ndani kwenye mamlaka ya mahali ambako unafanyia kazi. Na aina ya tatu ya mtu ni aina ya mtu anayeweza kusimama kinyume na mifumo iliyo kinyume na wewe. Sasa tunaelewa ya kwamba Yesu alikuwa akipambana na ile mifumo iliyokuwepo, na baada ya muda mifumo ile ndiyo iliyokuja kumuua baadaye akafa. Kwa hiyo unakuta kwamba mifumo iliyokuwepo wakati huo ilikuwa kinyume cha Yesu, ndio maana pia ikafanya namna mpaka akafa. Lakini ghafla unaona Yusufu wa Arimathaya anatokea, na maandiko yanasema kwa wazi kabisa ya kwamba Yusufu wa Arimathaya yeye hakukubaliana na mashauri yao ya kumuua Yesu. Kwa maneno mengine ni kwamba Yusufu alikuwa kinyume na maamuzi yaliyokuwa yamefanyika. Alikuwa kinyume na maamuzi ya mamlaka yaliyokuwepo. Sasa wakati huo hakuweza kutokea, lakini alipokufa Yesu, unaona ya kwamba Yusufu anasimama kinyume na ile mamlaka na kwenda kuomba mwili wa Yesu ili akauhifadhi. Kwenye maisha haya kuna wakati tunakutana na mifumo ambayo iko kinyume chetu. Kuna mamlaka ambazo tunakutana nazo ambayo imetengeneza mifumo kinyume na vile ambavyo tunataka kufanya kazi. Inawezekana we ni mfanyabiashara na kuna tenda ambazo unaomba mahali, lakini mifumo ya kule unakoomba mahali ili upate ile tenda lazima utoe rushwa. Hiyo ni mifumo iliyo kinyume na hali yako ama kinyume na mpango wa Mungu.
Na kwa sababu hiyo unahitaji mtu ambaye atakuwa kinyume na hiyo mifumo na ambaye atasimama upande wako ili akusaidie kufika mahali ambako unatakiwa kufika. Na kwa sababu hiyo ninatamani nikuambie ni muhimu sana kwenye maisha haya kuwa na watu ambao wanaweza wakasimama kinyume na mifumo ambayo tunakutana nayo. Wakati mwingine unaweza ukawa unapambana na kitu, lakini unaelewa peke yako huwezi. Mungu anakuinulia mtu ndani ya ule mfumo ambaye hakubaliani kimsingi na ule mfumo, lakini ataweza kusimama upande wako. Na kwa kusema hayo, tuna kila sababu ya kumwomba Mungu ili Mungu atusaidie kuwa na aina hii ya watu kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni, ninamwomba ya kwamba akuletee aina hii ya watu. Basi tutakutana katika kipengele cha pili katika somo hili, tutaelezea aina nyingine ya watu, na Mungu akubariki sana.